Mimi nawaambia chungeni sana. Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, uzee sio ugo, uzee sio nini?
Na barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, ikikumbukwa mwaka 2022 ni mwaka ambao siasa hapa nchini Kenya zilikuwa zimepata kushika kasi. Hii ni baada ya urafiki wake William Samoei Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta kupata kuingia doa. Uhuru baada ya kumkaribisha Raila Amolo Odinga katika meza ya serikali ya Jubilee, mambo yalionekana kumwendea mrama William Samoei Ruto, huku watu tofauti tofauti wakizidi kumwona William Samoei Ruto kama moja kati ya suluhisho za shida ambazo Kenya imekuwa ikikumbana nao. Wakenya wakijaribu kuhepa utawala wa kidinasti, ikiwemo familia zote ambazo zilikuwa na wanzilishi katika taifa la Kenya, ikiwemo Moi na Raila Amolo Odinga ambaye babake alikuwa ni Oginga Odinga. Na hatimaye Wakenya walionekana kuelekeza kura zao katika debe yake William Samoei Ruto, na hatimaye William Samoei Ruto kutangazwa kama rais wa taifa la Kenya. Baada yake William Samoei Ruto kutangazwa kama rais wa taifa la Kenya, mambo yalianza kuendea mrama, huku Wakenya wale wale ambao waliozidi kumchagua wakianza kuonekana kumwonyesha kisogo, kumbandika majina na wengi kumwonyesha kivumbi, sio kuwekwa kwa majeneza wala wengi kumwongelea mambo mabaya ambayo yaliyokuwa yakiendelea. Ikikumbukwa miaka zile Uhuru Muigai Kenyatta katika siku zake za mwisho katika ofisi kama president wa taifa la Kenya alionekana kuzidi kuwaonya Wakenya dhidi ya kumchagua William Samoei Ruto, huku akizidi kuambia Wakenya, msipojuta mtapata kunukuu. Huyu ambaye mnapata kumchagua sio mwingine mbali ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa miaka, namjua kwa undani, lakini sio yule mnadhani. Wakenya wengi walizidi kuona Uhuru Muigai Kenyatta maneno yake yakiwa ni gushi yaliyojaa chuki na hamaki, na hatimaye mambo yameanza kujidhihirisha, ikiwemo wiki hii William Samoei Ruto na wandani wake wakionekana kuwa watakuwa wakiukwea mlima, huku wakizidi kuwa rai wananchi wa pale Mlima Kenya wapate kuiacha kambi yake Rigathi Gachagua na kuingia katika kambi yake William Samoei Ruto. Mambo yanazidi kuonekana kupamba moto na serikali inaonekana kuyumbayumba. Tazama video hizi zake Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais mstaafu wa nchi ya Kenya akipata kutoboa ukweli kuhusu maisha yake William Samoei Ruto.
Let us work together kwa sababu if Nairobi improves it will be for everybody. Na hata sasa tukiwa hapa nimemwambia hii barabara hii nimeona vile ilivyo, lazima atengenezee wananchi wa area hii hizi barabara ambazo ziko hapa, na hiyo ndio tunataka, ndio maisha ya watu ibadilike. Ya pili, juzi tulikuwa kule Kisii na Kisumu, na wakati tulikuwa Kisii, ka nchi ambayo wananchi watakuwa kitu kimoja. Wenzangu, wacha niwaambie, kwa sababu hakuna mtu mwingine isipokuwa mtu wa Nairobi ambaye anaweza kujua shida ya vita ya kisiasa. Kweli ama sio kweli? Nataka niwaulize wenzangu, Kutoka wakati tulisema tuko na handshake na ndugu Raila Odinga, kumekuwa si amani iliingia dunia hii na kila mtu akakaa kwa amani. Nasema uongo nikisema hivyo Nairobi? Nasema uongo nikisema hivyo? Si ni kweli? Si ni kweli? Si nyinyi wenyewe ndio mnajua vile watu walikuwa wanaangaliana, wewe kabila gani, wewe uko wapi, wewe namna gani? Lakini sasa tuangaliane hapa sasa, jameni, tuko kitu kimoja. Hakuna mtu kama mtu ya Nairobi ambaye anaweza kujua shida ya ugomvi wa siasa, haswa ugomvi ambao unaelekea kutugawanya kwa misingi ya kikabila. Si ni hivyo? Si tunataka kuishi kwa amani? Sasa jameni, kama tumekaa na tumekubaliana ya kwamba tukitenda mambo haya ambaye tumesema yako, Wakenya hawatagombana tena. Tukisema tukifanya mambo haya tutahakikisha usawa katika ugawaji wa rasilimali ambaye ni kodi yenu ambaye inasanywa, na kila Mkenya atakuwa na haki yake, sio kugojea rais atasema nini. Wewe unasoma katiba, unajua haki yako ni nini, sio rais kuja kusema wewe nitakupa hii, wewe nitakupa hii, wewe nitakupa ile. Katiba ndio inasema haki yako ni gani na unaielewa. Tunaelewana? Tunaelewana? Tukisema ya kwamba vijana wetu ambao wameenda na wamepata mtu ameanza biashara kidogo kama hawa sasa ambao tulikuwa tunaongea na wao, na tunasema kijana akianzisha biashara yake tumsaidie na tuseme huyo kijana hatalipa kodi miaka 7 mpaka hiyo kazi yake ikomaa. Shida iko wapi jameni? Kunaye shida? Tukisema mtoto wa university asije kuitishwa pesa ya HELB mpaka apate kazi, jameni, kuna shida hapo jameni? Tukija tuseme kama tunapigana kwa sababu wengine wanaona wamewachwa nje ya serikali, tuunde serikali ambao kila jamii ya Kenya itajiona ndani ya serikali. Kuna shida jameni? Kunaye? Mimi nawaambia chungeni sana. Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, uzee sio nini?